Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu hapa wa faida ya mafuta na madini katika nchi yetu. Lakini kwanza kabisa wacha tuangalie zile jumbe mbili tatu ambazo huyu afisa mkuu mtendaji wa NASA Norman Magaya aliweka katika mtandao wake wa Twitter kuhusiana na swala zima hili, na mmoja ndio ile pale anasema, kwa kimombo nitaisoma kama ilivyo: "Unless we interrogate this issue adequately before we commence production, Kenya will just be another African oil story, poverty and despair in the midst of plenty." Anasema katika wingi wote huo Kenya itakuwa tu bado maskini kama historia nyinginezo. Alafu nyingine pale ambayo anazungumza anasema, "Today Kenya has not developed an oil and gas revenue management policy as well oil and gas revenue management law to govern what is clearly a sensitive matter of oil and gas revenues. This determines largely whether the Kenyan oil story will be a curse or a blessing." Naam, moja nyingine ambayo tutaisoma yake Magaya anazungumza pale, anasema, "In providing a formula for sharing the oil and gas revenues, both national government and Turkana County government do not define the revenues to be shared, i.e. direct revenue, royalties or bonuses. These apparent gaps will no doubt return to haunt the county in the future." Haya, zaidi anasema tu kwamba hakuna sheria, hakuna sera na huenda likawa tatizo. Moja kwa moja wacha tujiunge naye kwa njia ya simu aweze kutuelezea kuhusiana hili. Bwana Magaya, tumeona kama ulivyoandika katika mtandao wako wa Twitter, kuna wengine pia wamesema iwapo hakutakuwa na sheria basi huenda kukazuka sakata nyingine ya fedha za mafuta. Sijui pia wewe unakubaliana hawa wanaosema hivi kulingana na tweets zako hizi?
Jambo la kwanza Lofty, mimi nimechukua muda mwingi sana kufanya research kwa haya mambo ya mafuta na gesi, manake PhD yangu nimeifanya kwa hiyo sehemu, na ndipo maana mimi ninakuwa na wasiwasi ninapoona mambo yanaendeshwa. Kwanza ukiangalia mtazamo wa masuala ya mafuta na gesi katika nchi nyingi na haswa zile ambazo zina ufanisi kama Norway, kawaida kunakuwa kwanza na sheria, policy ya revenues. Pili kunakuwa na sheria ya sharing ya revenue, na tatu lazima kukuwe na sheria ambayo inaeleza kinagaubaga. Maanake rasilimali za mafuta unapopata hizo hela, hizo hela hazifai kutumiwa zote kwa leo. Hizo hela zinafanywa ile long term investment. Kunakuwa na zile zinatumiwa na kizazi cha sasa na kizazi cha kile kijacho. Lakini ukiangalia vile tumeenda saa hizi, kwanza kitu inaitwa production sharing agreement kulingana na sheria ya sasa, chapter 308 Laws of Kenya, hiyo Oil Exploration and Production Act, hiyo production sharing agreement inawekwa kisiri, ni waziri tu peke yake anajua mkataba aliyoweka na kampuni ya mafuta. Kwa hivyo leo hii tunaambiwa mgao utakuwa 75 25 na 5 kwa jamii, lakini hatujajua hiyo production sharing agreement kampuni hiyo ya Tullow Oil wanarudisha pesa zao ambazo wameegeza saa hizi kwa namna gani? Kwa sababu ukiangalia production agreement mara mingi mwaka wa kwanza mafuta yanapotoka kwa mgao, serikali itachukua 20% peke yake, kampuni ya mafuta ichukue 80. Mwaka wa pili serikali 40, kampuni ya mafuta 60. Mwaka wa tatu serikali 60, kampuni ya mafuta 40. Mwaka wa nne serikali 80, kampuni ya mafuta 20. Inaenda hivyo mpaka kampuni ya mafuta inakuwa wamerudisha ile investment yao wameweka. Kwa hivyo tukisema mgao wa 75 25 na 5 ni wa hela aina gani? Production sharing agreement ambayo waziri wa mafuta na mining aliweka na hii kampuni zinazochimba haya mafuta, huo mkataba uweze kuwekwa wazi, wananchi waweze kujua serikali iliweka mkataba gani na kampuni za mafuta. Tusipojua hiyo, hakuna siku tutaweza kujua ni hela ngapi za mafuta zimeuzwa, ni mgao upi sasa uende kwa serikali kuu, mgao upi uende kwa kaunti na upi kwa jamii. Tatu ni kwamba yale madhara ya mazingira ambayo yatafanyika kule Turkana wakati hii shughuli imeanza na ambayo inaendelea kwa sasa, inabadilisha kabisa maisha ya jamii. Manake hawa ni jamii ya wafugaji, mashamba yao ni yale mengi hayana title, ni community land, wengi wanasongeshwa, livelihood zinabadilika. Ukiangalia hiyo 5% Na jinsi ambayo sheria ambayo wameweka saa hii kwamba itaweza kuhakikisha hizo hela zinatumiwa vipi, haiwezi kufidia jamii ya Waturkana hiyo 5%. Manake yale madhara ya mazingira yatafanyika Turkana ni makubwa zaidi, na hata baada ya shughuli ya uchimbaji mafuta ikishaisha, kuna ile process inaitwa decommissioning. Wakati wanafanya hiyo decommissioning kwa huu mgao, wametenga asilimia ngapi ya decommissioning kuhakikisha kwamba hivyo visima vitarudishwa kwa hali ambayo hiyo sehemu ilikuwa kabla ya uchimbaji mafuta kuanza. Kwa hivyo ukiangalia kwa mtazamo na ufananishe na nchi zingine, Nigeria ufananishe na Angola, unaona kwamba tumechukua mwelekeo ambao si mzuri kabisa. Na manake nitakupatia mfano, kuna nchi zimechimba mafuta. Wakati Nigeria ikichimba mafuta mwaka 1964, unemployment rate Nigeria ilikuwa 14%, na wakati huo Nigeria walikuwa wanapata bilioni 40 peke yake kutoka kwa mafuta. Leo hii Nigeria wanapata bilioni 156 kutoka kwa mafuta, na unemployment rate yao saa hii ni 56%. Umaskini umekithiri. Ukiangalia lile eneo la Niger Delta, ndio unaona kunakuwa na uasi, kunakuwa na mapigano. Kwa hivyo lazima tuyapige msasa haya mambo yote, tukubaliana vile tunasonga mbele kabla huu uchimbaji wa mafuta uanze, kwa sababu ukishaanza hakutakuwa na nafasi tena ya kuweza kulainisha haya mambo.
Aha. Naam, Bwana Magaya, pengine nikukatize kidogo.
Na
Kwa hivyo unasema mbali na kwamba hakuna sera wala sheria mwafaka, pia hii asilimia kwako unaipinga, unasema ni kidogo labda kwa wakazi, haswa ile 5. Ungependa iwe asilimia ngapi kwa ngapi?
kwa kawaida ukiangalia nchi zingine ambapo hii shughuli inaendeshwa, mara mingi jamii husika ambayo mafuta hayo yanachimbwa hapo wanachukua 10%. Hiyo ni standard international. Kwa hivyo hiyo 5 wamewekewa ni kidogo, haitoshi.
Naam. Naam, asante sana Norman Magaya, afisa mkuu mtendaji wa NASA na vilevile mtaalam wa masuala ya uchimbaji mafuta, akizungumza nasi moja kwa moja kwa njia ya simu akitoa maoni yake. Naam, unakubaliana na Magaya kuhusiana na vigezo alivyotoa na wasiwasi wake?
Nakubaliana na Bwana Magaya kwa mambo mengi. Ya kwanza ni kwamba hatuna sera ambayo sera inaelezea kwa nini tunachimba mafuta na hizi tukichimba haya mafuta ile rasilimali tutaitumiaje ama ule uchumi tutapata tutaweza kuutumiaje. Hatuna mipangilio kabambe. Kwa hivyo ni ukweli
Kwa hivyo tunaharakisha, tunajipaka mafuta kabla ya kuoga.
hata yale mambo tunaongea mambo ya 5%, 20% na nini, kama hatuna mipango kabambe haitafaa.
Haitafaa bado.
Kwa hivyo ni vizuri tukae chini tupangilie. Maanake kwa mfano, acha nitoe mfano. Katika Mining Act waliweka kwamba 10% inaenda kwa jamii. Sasa hivi vile tunaongea kule Base Titanium kuna accumulation over years, almost 2 years, na pesa ziko. Lakini kwa vile hata haijapangwa hizo pesa zitawafikiaje wananchi ama zitaendaje kwa county, zimebaki tu, ni pesa tu zinasemwa, lakini hazijapangiliwa na bado hazijatumika.
Kwa sababu hakukuwa na mpangilio.
Hakukuwa na mpangilio.
Basi Teddy, kulikuwa na haja gani kuingia katika mkataba bila sheria? Sheria yenyewe kwa nini imechukua muda kabla ya kupitishwa?
Unajua, sitaki kusema ya kwamba kulikuwa na political influence.
Ilikuwa Teddy, hata ukasema kwamba ilikuwa, maanake hata taarifa tumecheza pale, kulikuwa na siasa.
Ushawishi.
Inakaa kuna mtu mahali anaangalia interest zake kuliko za wananchi wote wengine.
Naam.
Lakini kusema ukweli ni kwamba ni muhimu vile amesema, lazima tukuwe na hayo mikakati. Kwa mfano, tunataka kuanza kusafirisha mafuta by tarehe 1. Tumeangalia kwa mfano maneno ya oil spill. Hiyo mafuta ikimwagika, kwa mfano hapa vile tumekuwa tukiona maneno ya Sachangwana.
Na kabla kusonga mbele Teddy, tulifaa kuwa na sheria mwanzo kabla mkataba, ama mkataba ulikuja wakati ufao?
Naam.
Maanake kila mtu anazungumzia sheria haipo, imechukua muda. Jambo la kwanza, kwa nini imechukua muda? Jambo la pili, tulifaa kuwa na mkataba kabla ya sheria?
Tungefaa kuwa na sheria kwanza, kwa sababu hauwezi fanya kitu kingine lolote kabla hujakuwa na sheria. Kwa kizungu tunasema it has to be anchored in law.
Naam.
Lazima ikue imeshikiliwa mahali, kwa sababu hauwezi amka useme utakuwa na mkataba na mtu lakini sheria haikubali. Haiwezi kuwa.
Tufanyeje? Mkataba tayari ushatiwa saini, sheria haipo.
Sasa ni turudi, sheria irudishwe bungeni, wabunge tuangalie, wananchi tupatiane mawazo yetu, input yote yenye tunaweza weka tupatiane, alafu tuone kama tutaendelea mbele, kwa sababu sasa kama kuna mkataba na tena hakuna sheria, haiwezi endanisha pamoja hata. Naam.
Ni kama kumchuna ng'ombe kabla hujamchinja, atakupiga mateke.
Ndio hiyo sasa kabisa.
Bwana Mwambi, si Turkana peke yake ambapo kuna Mafuta haya ama madini haya tukilinganisha labda na kuioanisha na sheria ya uchimbaji madini, mbali na mafuta, umetaja vizuri sana kule Kwale, kuna Lamu kule, yale makaa. Je, ni kwa nini hatujaona faida ya moja kwa moja mbali na Kwale ya wakazi wa kifaidi? Tusione jambo kama hili tena Turkana, tufanyeje?
Jambo la kwanza ni kwamba kama vile nilisema, lazima tukue na lengo ama vision. We must have, tukue na ile tunaita vision ya country, ili wakati tunaenda kuchukua hii rasilimali, ile harakati ya kuichimba, tunaweka mbinu gani za kukusanya hela ama ile tunaita resource rents. Hilo ni jambo la pili. Tukishakusanya hizi pesa ama hizi hela, tutazitumiaje ili ziweze kunufaisha wananchi wengi ama kubadilisha maisha ya watu, na watu watajipanga kivipi ili waweze kunufaika. Kwa hivyo ni jambo kwanza la ambalo lahusu Wakenya wote, lakini tena pili, kama ni county government pia itakuja pale pale. Ile county government ya Turkana inapanga vipi kutumia zile hela ama ule mgao watakuwa wanapata kubadilisha maisha yao kwa kuweka miundo misingi, ama sio kuangalia kwamba tutaweza kuwekeza hizi pesa vipi ili kwamba sio tunatumia leo peke yake, ni kwamba hizi pesa labda hata tunaweza tusizitumie tukaziweka mahali zikawa zinazalisha, na tukaile harakati ya kuzalisha, sisi tunakula yale mazao, tunakuwa tunakula yale mazao.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa hili ni jambo ambalo itakuwa tumegeuza yale mafuta tukaweka ni kwamba imekuwa ni kipato cha muda, ni kipato ambacho tutatumia sisi na kizazi kijacho, kwa sababu kitakuwa kinazaa. Ni kama vile tumebadilisha hayo mafuta kwamba si mafuta tena, bali ni hali ya kipato, ni hali ya kuzalisha.
Naam.
Na tukiweza kufanya hivyo, ni pia ni hilo hilo ni jambo pia nitasema katika jamii. Jamii wakati wamewekewa nafasi yao ama kiwango chao, wanafaa pia wafikirie kwamba hii pesa isiwe kwamba ni pesa tutapata tuanze sasa kusifika kule pale Mombasa wanasema kusifika Mangweni, pale ambako kunauzwa mapombe na nini watu wananunua, maanake hilo ndio litafanyika.
Kwenye mvinyo pale.
Wengine wataoa mabibi wengine watatu na nini, lakini kama tumefikiria kwamba hii pesa ikishapatikana tuweke mikakati ya kwamba tutaweza kuiweka ili iwe kwamba itakuwa inazalisha kwa miaka na vikaka. Kama kwa mfano ametoa upande wa Norway, hii ametoa ni mfano mmoja. Ukienda Dubai unakuta kwamba wamejenga city in the middle of a desert, lakini hiyo city sasa ni technology city ambayo itakuwa pale hata oil ikiwa absolute ama oil ishe, bado itakuwa wamegeuza, kuna mbinu nyingine ya kuzalisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo tufaa tulifikirie vizuri, ambako vile Bwana Magaya anasema ni kwamba we must have, lazima tukuwe na vision ambayo iko directly, ambako pia tuna bahati kwa sababu kuna Africa Mining Vision ambayo tunaweza tengeneza na tukaishukisha tukatengeza watu, tuna ile tunaita Country Mining Vision. Alafu kutoka na hiyo sasa nianze kutengeza sasa sera ambayo inasema kwamba tunataka kuvuna mafuta, lakini haya mafuta tunayavuna ili tufanye jambo hili na hili na hili tutatue. Na pia inatambua kwamba haya mafuta ni miaka 10, ni miaka 15, na baada ya hiyo yatakuwa hayako, lakini wananchi wanafaa wawe wanaendelea. Tukiyafikiria haya yote alafu tuanze kufikiria mambo ya kutimiza, ndio sasa itakuwa kwamba yale yatakuweza kutuendeleza sisi mbele, sio mambo ya kuregearegea na kuongea tu mambo ya 5%, 25%.
Naam.
Hata sasa hii ukipatiwa 5% ni pesa nyingi, lakini kama hujazipangia zitakumaliza.
Naam. Asante.
Kweli.
Na Muturi, kauli zako za mwisho tukimalizia, haswa ukigusia labda mapendekezo ya rais katika marekebisho ya hii sheria kabla kujadiliwa.
Ni muhimu kwanza tukae chini kama, na nitaongea kama mwananchi. Ni vizuri kwanza tukae chini, sheria ikirudi kwanza bungeni, tuangalie chenye rais anapendekeza na tuangalie kama haswa hayo ni mambo ambayo pia tunataka kama wananchi wenyewe, ni mambo yatatufaidi, ni mapendekezo yapi tunaweza patiana yenye yatatuendeleza mbele. Iwapo kama haitakuwa hivyo, basi itakuwa tu ni mapendekezo yanatoka juu na chini watu hawakubali. Naam.
Naam. Naam, asante sana, tutamalizia hapo, lakini kabla kuwaageni, wacha tupate kauli za Wanakwale kuhusiana na swala hili zima.
Kitu cha kwanza ni wale ambao kwamba hiyo ardhi ni yao, wanafaa wawe wana deal directly na wale wachimbaji, unaona, kwa sababu kusema tu kweli, yani kama Mkenya, serikali yetu ama viongozi wetu, ikifika ni upande wa kumpatia mwananchi wa kawaida haki yake, huwa ni vigumu sana. So kama yule ambaye kwamba ni mchimbaji anaweza deal directly Na mwenye ardhi waelewane kiwango fulani ya pesa. Nafikiria hivyo huyo mwenye ardhi atafaidika zaidi kuliko kama ni kudeal directly na serikali.
Ningependekeza kama percentage fulani ingekuwa inaenda kwa mwananchi wa kawaida, government inachukua kitu kidogo. Juu hata ukiangalia hizo gari zao zikipeleka hiyo mali yao Likoni, ukipishana nao jiani, kama una drive pia wewe kwenda Likoni, mpaka ukanyange kando hiyo gari ipite. Pia barabara wako angalia. Pia since hiyo kampuni kuwe kubwa hapa Diani, kwanza hata walifanya maisha ikakuwa ngumu, nyumba zikaongezwa bei, bora tu julikane wafanyakazi Base Titanium. Ile bei utaambiwa nyumba ni hiyo, na hakuna siku landlord atakwambia wewe ufanyangi Base Titanium, bei yako ni hii.
Mimi kama mwenyeji nimeona maendeleo ya Base Titanium imefanya maendeleo. Kwanza imeajiri watu kazi, alafu watu wamekuwa wengi. Kama mimi mfanya biashara hapa, naona wageni kutoka nchi za nje huwa wanakuja kuni promote. At least nasikia raha. Kuna wengine wanatoka kama kaunti za Nairobi, Nakuru, wanakuja hapa, huwa wanafaidika sana.
There's a positive side, people are getting jobs. There's a negative side, of course, the environment is being affected. And there's been a lot of displacement of people. The mining is in Kwale County, so we do need to see some changes in terms of development. The roads around Base Titanium should improve for their own benefits and, of course, for the community. They need to give back to the community. That's the whole essence of them bringing the business here.
Na tukiendelea na suala la madini, hebu tupate maoni ya wakazi wa Taita Taveta ama kaunti ile ya Taita Taveta ambapo vile vile kuna uchimbaji wa mawe mbalimbali ya thamani.
Nothing much is going on.
Nothing is going on. So we need
And they have been talking of that Kitui for almost close to 10 years now.
Yeah. So we need to nini. Now.
Na watu wengi sana wameuliwa na wanyama, wameumizwa, vyakula na mimea ikaharibiwa, lakini mpaka sasa hawajapata chochote. Na pia hata hii sheria ya madini ishakuja, lakini bado hatujaona chochote. Licha ya kwamba inatakana asilimia 20 iende kwa kaunti na 10 ije kwa jamii, lakini bado watu wa hapa hawapati faida yote. Na hii KWS wangekuwa sasa na wizara wanasomesha watoto wetu, watoto wetu wanapata makazi, lakini hilo jambo haliko. Kwa hivyo sisi twasema kwamba hii Tsavo kwa vile haitusaidii, heri irudishwe reserve ili watu wa Taita na Taveta wazidi kufaidi.
Jengo hili tunamshukuru Rais kwa kutuletea mahali hapa Taita Taveta. Ni jengo ambalo litatufaidi sana na litafanya wakaaji wa Taita Taveta wapate kufaidi hii rasilimali ya madini katika Taita. Maana madini yatasiliwa hapa katika Gem Center. Kazi nyingi zitafanyiwa katika Gem Center. Yale mambo yalikuwa eti madini yapelekwe Nairobi, haingekuwa rahisi kutrace haya madini yanatoka Taita. Lakini kwa sababu kila kitu kitafanyiwa hapa Taita kupitia Gem Center, tutafaidi hata ile 25% ya account ni rahisi kuitrace na kuipata. Pia wizi wa madini mara kupelekwa bila kusiliwa, pia hiyo kupitia hii Gem Center itakuwa ni mwisho.
Na mtazamaji, na kwa kauli hizo kutoka Kwale, Taita Taveta na kwingineko, naomba kumalizia hapa. Asante sana Muturi Kamau wa Kenya Oil Gas Working Group kwa kuweza kufika, pamoja na Mwambi Mwikamba ambaye ni mshirikishi wa Natural Resource Alliance of Kenya katika mdahalo mzima wa ugavi wa rasilimali. Mie naitwa Lofty Matambo. Waswahili wanasema mtoto akibebwa na mamake hutazama kisogo, na kuacha na vijimambo hivi. Tazama, uwe na utazamaji mwema. Saa 7 taarifa News Desk zinaingia kukupasha mengi kwa lugha ya Kimombo. Usiende mbali.